Hebu karatasi shushushushu ndio nini hiyo Mswahili?
Nikiweza kufanya kile ambacho kinaitwa translation, nitasema ni tissue paper.
Oh, tissue paper ndio karatasi shushushushu.
Shushushushu. Asante.
Ningependa urudie aya hii kwa Kizungu. Uko tayari?
Niko tayari.
Hata ilipotimia jioni,
When it got to evening,
Yesu alikaa chakulani pamoja na wanafunzi wake.
Jesus sat in the dining with the disciples and removed his cup, blessed the cup.
Akatwaa kikombe, akabariki, akawaambia, kunyweni hiki, manake hii ni damu itirikayo kwa ajili yenu.
He told the disciples, drink this because this is the blood that came because of you human beings.
Akatwaa mkate,
And removed the bread, blessed the bread,
akabariki, akasema, kuleni hii, maana ni mwili ambayo nimejitolea kwa ajili yenu.
and told them, eat this because this is my body that I've removed because of you.
Haya, alright kabisa, dada yuko sambamba kabisa, ameweza kusema yote kwa Kizungu ambayo kiko sawa kabisa. Na dada, kile ambacho nakusihi kwamba uweze kuwa na wakati mwema.
Asante pia wewe, God bless you. Have a fruitful day.
Likewise.
You too. Thank you.
Hata ilipotimia jioni,
And when it came in the evening, and when
Yesu aliketi chakulani pamoja na wanafunzi wake.
Jesus sat at the table together with his disciples,
Akatwaa kikombe,
and removed the cup, and blessed it,
akabariki, akasema, kunyweni hiki, manake hii ni damu itirikayo kwa ajili yenu.
and said that you should drink this blood because this is the blood that brings salvation.
Akatwaa mkate,
And removed the bread, and blessed it,
akabariki, akasema, kuleni hii, maana hii ndiyo mwili wangu ambayo inachotolea kwa ajili yenu.
and said that you should eat this bread because this is the body of Christ.
Alright kabisa, Kizungu kinaanguka hapa ndani ya Kenyatta Hospital kweli. Ilipotimia jioni,
And when it became in the evening,
aliketi chakulani pamoja na wanafunzi wake.
he sat down to eat with his disciples.
Akatwaa kikombe, akabariki, akawapa, akawaambia, kunyweni hiki, manake hii ndiyo damu itirikayo kwa ajili ya wengi.
He removed a cup, he blessed it, and he gave them, he said, share this cup in my remembrance through the blood that will be shed at the cross.
Akatwaa mkate, akabariki, akasema, kuleni, huu ndio mwili wangu ambao unajitolea kwa ajili ya wote.
And he removed the bread, and he blessed it. He said, eat this bread, it is my body that will be removed on behalf of you.
Removed of what? Removed of what?
Imekwama hapo.
Imekwama hapo. Haya, alright kabisa, mtazamaji wetu wakati mwafaka kabisa, ndugu amejaribu hapa kwa hapa kweli. Hebu karatasi shushushushu ndio nini hiyo Mswahili?
Nikiweza kufanya kile ambacho kinaitwa translation, nitasema ni tissue paper.
Oh, tissue paper ndio karatasi shushushushu.
Shushushushu. Asante.
Haya, ningependa urudie kifungu hiki kwa Kizungu.
Asante. Kifungu.
Hata Yesu hata ilipofika jioni,
Hata ilipo
hata ilipofika jioni useme kwa Kizungu.
When evening came,
Yesu aliketi chakulani pamoja na wanafunzi wake.
Christ sat together on the table with the disciples.
Akatwaa kikombe,
And he gave out his cup,
akabariki, akawaambia, kunyweni hiki, manake hii ndiyo damu imwagigayo kwa ajili ya wengi.
and he blessed it, and told them, drink this, for this is the blood that was shed for the remittance of all the sin of man.
Akatwaa mkate,
And he gave out the bread, and he blessed it,
akabariki, akasema, kuleni, huu ndio mwili wangu ambao unajitolea kwa ajili ya wengi.
And he said, eat this, my body that is given out for you.
Amina.
Amen.
Haya, shukrani kabisa ndugu, amejaribu kweli Kizungu, amekinena vizuri. Kila ambacho nakuomba kwamba uwe na wakati mwema.
Nawe pia asante.
Haya, kwa heri.
Asante kwa mjadala.
Na asante.
Karibu.
Ningependa urudie kifungu hiki kwa Kizungu tukimalizia. Uko tayari?
Sawa, nitajaribu.
Hata ilipotimia jioni.
Kwa Kizungu?
Rudia kwa Kizungu.
So when it reached in the evening,
Yesu aliketi chakulani pamoja na wanafunzi wake.
Jesus sat down to have a meal together with the disciples.
Akatwaa kikombe.
Then he received the cup.
Akabariki.
Then he blessed the cup.
Akawaambia, kunyweni hiki, maana hii ndiyo damu yangu itirikayo kwa ajili ya wengi.
Then he said, drink this cup, this cup of mine, because the blood of that is mine.
Akatwaa mkate.
Then he kutoa.
Akatwaa mkate.
Then he picked the bread.
Akabariki.
Then he blessed the bread.
Akasema, kuleni, huu ndio mwili wangu ambaye nimejitolea kwa ajili yenu.
Then he said, "Eat this bread because it's the body of mine that I have what?"
Amina.
Amen.
Haya, tukimalizia ningependa urudie kifungu hiki kwa Kizungu.
Naam.
Hata ilipotimia jioni,
When it reached in the evening,
Yesu aliketi chakulani pamoja na wanafunzi wake.
Jesus sat down for a meal with his disciples.
Akatwaa kikombe,
Then he removed the cup.
akabariki,
Then he blessed it.
akasema, kunyweni hiki, manake hii ndiyo damu yangu itirikayo kwa ajili ya wengi.
Then he said, "Drink this, for this is my blood that was shed for all of you."
Akatwaa mkate,
Then he broke bread.
akabariki, akasema, kuleni, huu ndio mwili wangu ambaye nimejitolea kwa ajili ya wengi.
Then he blessed it. Then he said, "Eat this, for this is my sacrifice for your sake."
Alright kabisa, mtazamaji wetu, nduku amesema vilivyo kweli kweli, kizungu kizungumkuti, kizungu kizunguzungu, kizungu na kizungu chenyewe kweli imekuwa sawa kabisa, na maswali imenoka sawa sawa kweli kweli, kile ambacho nakuomba kwamba ndugu muweze kuwa na wakati mwema.
Nawe pia.
Haya, kwa heri.
Kwa heri pia, asante.